Msuva, kwanza pole na mchezo.
Asante.
Na pia tunataka kujua experience yenu ilikuwaje ndani ya Madagascar baada ya taarifa ambazo mlipata kuhusiana na kuzuiwa baadhi ya nyota kwenye kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Nini haswa ilikuwa kileta shida upande wenu?
Kwa upande wangu kwanza naweza nikasema siwezi jua kilichowazuia ni nini, ila baadaye tulikuja tuliambiwa kama wachezaji na tuliambiwa tu focus na mchezo tu, ila kikubwa walikuja kusema baadaye kwamba wenzetu watatu wamekutwa na corona, ila kwa upande wa viongozi jinsi wanavyosema na taarifa zinavyosema kwamba sio za kweli, hawakuwa na corona, ni wachezaji ambao wenyewe tu waliamua kuwachagua na wasishiriki mchezo mechi ya jana tuseme, maana siku ishabadilika. Lakini tunashukuru Mungu tulikuwa nao pamoja na walitupa hope kwamba tunaamini mtafanya vizuri, kapteni mwenyewe akiwepo Aishi na Mwamnyeto, tuliweza kuwawakilisha vyema, ila ilitustua kama wachezaji kwa sababu ni wachezaji wenzetu ambao tunawategemea na wachezaji muhimu, sio sisi tu, hata Watanzania kwa ujumla wanawategemea. Lakini Mungu pia nafikiri alikuwa upande wetu na tumeweza kuperform na Watanzania wameona tulichokifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri ilituumiza sisi wachezaji na Watanzania kwa ujumla.
Naam, unakuwa kwenye kiwango bora ukiwa na timu ya taifa Tanzania. Pengine nini hasa siri nyuma ya pazia?
Hamna, unajua mimi nafikiri nikifika timu yangu ya taifa nakuwa na yani nakuwa na furaha, yani nakuwa na furaha, nakuwa na confidence mara mbili kwa sababu ni nchi yangu, niko proud. Kwa hiyo mimi nikifika hapa na enjoy kiukweli, yani na enjoy, najiona kama sijui niko wapi, lakini I'm proud nikiwa hapa. Ndio maana nakuwa nafanya vizuri zaidi, na sio mimi tu, tunafanya vizuri sote kwa pamoja, labda kwa sababu Simon anakuwa ni mtu wa mwisho kumalizia, na mpira nao unahitaji hivyo. Mpira mwisho wa siku mtacheza, mtahitaji matokeo. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa michezo ambayo nimecheza mpaka hapa tulipofika, na nimeweza kufunga magoli 4. Kwa hiyo sio kitu kidogo, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Ushirikiano wa viongozi wa TFF, ushirikiano wenu nyie pia waandishi na wachezaji wenzangu pia, ndio maana niko hapa sasa hivi.
Wachezaji na Watanzania kwa ujumla mlikuwa na ndoto kubwa kuelekea kwenye kusaka tiketi ya kufuzu kucheza kombe la dunia, lakini haikuwa hivyo.
Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine imekuwa na athari kwa kiasi gani kwa upande wenu wachezaji?
Ndoto yetu sisi kama wachezaji ilikuwa tufike huko, lakini hatukufika huko, ila mimi nafikiri kwa picha na mwenendo ambao tumeanza nao mpaka tulipoishia tumeonesha utofauti na kuna kitu kimeonekana kwetu sisi kwa wachezaji. Yani tuseme kwetu sisi kwa wachezaji kuna kitu kimeonekana. Kwa hiyo nafikiri tukipata mashindano kama haya mengi yatatusaidia zaidi, na haya mashindano yametufanya tujifunze vitu vingi, kwa sababu kuna mashindano mengi huko mbele, kuna mashindano ya AFCON, kuna mashindano ya wachezaji wa ndani chani. Kwa hiyo tumepata experience katika mashindano.
Watanzania wanaeleza nini baadaye?
Kikubwa tu tunashukuru kwa support yao. Sisi ndo timu ya taifa, tunashukuru kwa support yao, tuko pamoja na wao. Hiko ndo kikubwa.
Msuva, wanasema mara nyingi sana Msuva hapendi kufunga magoli akiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Anapenda sana kufunga kwenye uwanja. Wanawaambiaje hao?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Mimi kiukweli napenda kufunga sehemu yoyote. Mimi ujue napenda, yani mimi napenda kufunga. Mimi nisipofunga ujue siwezi kulala usiku. Kama ulikuwa hujui labda nikwambie leo hii. Yaani mimi nikicheza mechi kama nisipofunga hata nikiwa kule Morocco, huwaga sipati usingizi. Kwa sababu napenda na najua raha ya goli. Kwa hiyo mimi napenda kufunga kokote pale ninapokuwepo. Hakuna mfanyakazi ambaye hapendi kufanya vizuri kwenye kazi yake. Kwa hiyo mimi napenda kufunga kokote. Inatokea tu kama mchezaji. Mungu ameniandikia nifunge goli 4 nje, basi nimefunga, lakini kiwango kinaonekana na uwezo unaonekana.
Unarudi Wydad, tutarajie kukuona kwenye kiwango bora kama ilivyokuwa kwa timu ya taifa?
Ya, maana kule ndo kila kitu. Kwa sababu kule ndo muda mwingi natumika, timu ya taifa na natumika kwa muda mfupi. Kwa hiyo lazima performance ya kule iwe juu ili nizidi kuperform zaidi hapa timu ya taifa. Kwa hiyo kule ndo number 1, timu ya taifa ni number 2. Kwa hiyo lazima nipambane kule ili huku nije kufanya vizuri zaidi.
Ana shukrani.
Asante. Swali gumu la wafulo uchonganishi. Mimi somo ni timu ya taifa. Timu ya taifa mimi nafikiri wa Tanzania ndio ni timu yao. Mimi kama mchezaji kazi yangu ni kupambana basi, lakini mimi somo ni timu ya taifa na kupambana tunapambana wachezaji wote. Kwa unarudi tena pale mwanzo, unajua unaweza mkacheza afu mwisho wa siku lazima mpira uone, lazima matokeo yapatikane katika unavyokuwa unacheza mechi. Inatokea tu kwamba Simon amefunga, basi ndio hivyo. Na katika maisha yetu sisi ya mpira sometimes kuna ule upepo.
Kwa hiyo na ule upepo mzuri wa kufunga, lakini sio kwamba eti mimi ndio mwenye timu au ndio mwenye nchi, hapana. Ukisema hivyo mwenye nchi, mimi nafikiri rais tu ndio mwenye nchi.